Watafanikiwa kuchukua alama zingine tatu mbele ya Singida Black Stars, ina maana watakuwa wamechukua alama sita za ugenini. Can you imagine? Alama tisa, eti sita. Alama tisa. Can you imagine? It's not easy. Kwa kama wewe hautochukulia kwamba ni kitu kikubwa, utakuwa una lako jambo. Sijui la vizuri. Kwa namna ambavyo mechi ilivyokuwa leo, mimi nilitegemea mnyama anaweza kashinda hata magoli matano, sita, manne ikibidi. Sijui la vizuri eh? Kwa sababu leo niliona kitu tofauti kabisa na nilichokiona kwenye mechi ya Kagera Sugar. Kwanza kwenye mechi ya Kagera Sugar ulikuwa ukiwaangalia Simba ni kama vile timu ambayo ilikuwa imebebeshwa mawe. Yaani wachezaji walikuwa kama vile wamebebeshwa mawe miguuni. Kuna muda walikuwa wazito, hawafanyi pressing. Umeona ile spidi kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana ya pace ya mchezo ilikuwa ndogo sana. Lakini leo kama ulifuatilia vizuri, Pamba Jiji walikuwa wanaenda kunywa kikombe cha moto sana leo. Cha moto mno, kilikuwa kinaenda kuwaunguza ulimi kwa namna ambavyo Simba walivyokuwa na anashambulia mwanzo mwisho. Simba alikuwa anautaka mchezo kasi, huku Libasse Gueye kawaka, huku Anicet Oura kawaka. Kaka, unajua kuna muda mpaka najiuliza hivi watu wako serious kabisa kwamba wanasema Simba haina uwezo au wanajifanyisha au ni masiara? Yaani kaka, yani una Libasse Gueye winga, una Anicet Oura winga, alafu mtu anakuambia eti una timu ya kawaida. How? Yaani nishawishi basi. Nishawishi hiyo Simba ya kawaida ni ipi? Yaani Libasse Gueye, Anicet Oura, kwa sababu hawajawafunga Yanga. Kwa sababu hawajawafunga Yanga. Haiwezekani bro. Football haiko hivyo, na ndio maana unakuta sometimes Simba anaweza akafungwa na Dodoma Jiji, Yanga anaweza akafungwa na KMC, inakuwa ni timu mbovu eh? Inakuwa sio timu mbovu. Ndicho ambacho Simba walichukua na make statement leo dhidi ya Pamba Jiji. First half ulikuwa ukiangalia kocha Steve Barker alivyoingia, unaona kabisa alikuwa anaitaka mechi muda wote, anataka kuattack, kushambulia, na ndio maana hakuanza na kiungo mkabaji asilia. Alianza na Ibrahim Jabal kama central midfielder, central attacking midfielder, akaanza na Neo Maema kama deep lying playmaker. Umeona maeneo hayo mawili, lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba anauchukua mchezo kuanzia katikati mwa uwanja, lakini pembeni mwa uwanja kwenye flanks ambapo ndio ambapo Simba huwa anashambulia sana, yuko Libasse Gueye, X Factor, mashine ya mpira, bilioni 10 nimepandisha, sio vizuri eh?
Thamani ya Libasse?
Bilioni 10 thamani ya Libasse Gueye, expensive winger. Hakuna winga ambaye kiukweli kwenye ligi yetu kwa sasa yupo katika kiwango bora kumzidi Libasse Gueye, hakuna. Hiyo ni debate kabisa ambayo kiuhalisia wewe unatakiwa uje na facts. Nafikiri mechi mbili ile ya Chama sijui ni assist sijui sio assist, lakini mimi nitaiweka kama pending, alafu watu watatusaidia. Tuseme mechi mbili assist tatu, na kama isingekuwa Ibrahim Jabar kuondolewa kwenye mchezo wa leo kwa kadi nyekundu, kwa kiwango alichokuwa nacho leo Libasse Gueye, pengine alikuwa anaondoka na assist nyingine hata tatu au mbili ama na goli, sio vizuri. Alafu huku Anicet Oura ambaye leo pia alikuwa katika kiwango bora mno. Unajua hapa katikati kuna eneo unaona alikuwa kama vile ameshuka fulani, fomu yake ilikuwa imepotea hivi, lakini leo unaona alikuwa amerudi. Kwa hiyo walichokuwa nakifanya Simba ni